Shilole ataka sheria mpya mauaji ya wanawake. Shilole au Shishi Baby ni mwanamama anayefanya Bongo Flava na mjasiriamali ambaye kuhusu kukithiri kwa mauaji ya wapenzi hasa wanawake, anaomba Rais Samia kusaidia itungwe sheria mpya. Shilole ambaye kipindi kile alieleza jinsi alivyokuwa akipokea kipigo kwa aliyekuwa mumewe Uchebe amesema na nukuu, "Tunamwomba Rais atusaidie kutunga sheria mpya kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike kwenye ndoa na maisha yake ya kawaida ili tuondoe huu ukakasi. Kwenye ndoa kuna matukio mengi makubwa yanatokea na watu hawasemi chochote, mwisho wa siku anayeathirika ni mama. Nipo kama mwanamke mtetezi wa wanawake wenzangu. Nilikuwa namwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie kuunda sheria mpya inamtetea mwanamke."
Lakini kiukweli hizi taarifa nimezipata, na sio kweli kama sio kwamba simfahamu, namfahamu. Mara nyingi tukiendaga kwenye ma event Mwanza nafanya, nakumbuka ashanifanyia makeup mara moja. Kiukweli sisi kama wanawake, na sasa hivi katika nchi yetu tunaongozwa na rais mwanamke, kwa tunaomba sheria mpya itungwe kwa ajili ya kulinda wanawake katika haki kama hizi. Wanawake wengi kwa kweli wamekuwa wananyanyasika sana, hizo violence ambazo zinatokea. Mimi pia nilikuwa ni mhanga wa hayo matatizo. Lakini sheria hazichukuliwi ile serious kabisa, yani mambo yanaendaenda tu, mwisho anaenda anakatika, wakati mtu mwingine bado una matatizo, labda una maradhi, una mavidonda bado unaendelea kuyauguza. Sheria bado hazijakomaa vizuri kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie kutunga sheria mpya kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike, kumlinda mwanamke kwenye ndoa kawaida, maisha ya kawaida, ni sheria mwanamke haipo. Tuondoe hizi, I mean tuondoe huu ukakasi ambao upo kwa sasa, kwa sababu saa hizi yani haswa kwenye ndoa kuna matukio mengi makubwa makubwa sana yanatokea na watu hawasemi chochote. Mambo mengine anaweza tu akasema anaisha kifamilia, alafu mwisho wa siku anayeathirika ni mama. Kwa hivyo tuko tunaomba, na vile vile ukiona mama ndani amezidi, kumeanza kuwaka moto, kimbia mapema, yani kimbia haraka kabla matatizo hayajakukuta. Sema sometimes ndio hivyo, mtu anajipa moyo kwamba huyu mtu atabadilika, atabadilika, ndio huwezi kujua siku anabadilika, anakuja anakutana na shetani, shetani anapita na wewe, hatimaye anaondoka na uhai wako. Kwa hiyo tujitahidi sana wanawake kukataa, yani kama unaona mtu ana tabia ya mkono na nini, ni bora tu kukimbia, ni bora ukapambane na maisha yako, kwa sababu kama Mungu hajakuumbia huyo mtu basi, maana unaweza kukuta kama hivi dada aliyomkuta, yani dhiki ya maisha ya nyumbani yanakupelekea uendelee kukomaa na mwanaume ambaye anaendelea kukunyanyasa, na kwa kweli haikubaliki swala. Kwa hiyo mimi niko kama mwanamke mtetezi wa wanawake wenzangu, niko namuomba Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie kuunda sheria mpya inayomtetea mwanamke.